Ya Vihiga wametakiwa kuimarisha juhudi za kuwaelimisha wanafunzi kutoka familia zenye kipato cha chini ili kupunguza visa vya watoto wasioenda shuleni katika eneo hilo. Wito huu ulisheheni katika hafla ya kutoa ufadhili wa shilingi 900,000 kwa wanafunzi 110 wenye mahitaji ya karo kutoka eneo bunge la Hamisi kule katika kaunti ya Vihiga. Kulingana na Rogers Bwosi ambaye ni mkurugenzi wa wakfu wa Bwosi uliotoa ufadhili huu, juhudi hizi zinalenga kumaliza kabisa visa vya watoto wanaoacha shule kutokana na changamoto za kifedha, huku pia serikali ikitakiwa kuimarisha mgao wa bajeti ya elimu nchini. Katika kipindi cha miaka 2, wakfu wa Bwosi umetoa ufadhili wa takriban shilingi milioni 1.6.
Once again, and even the bags. Look.
Tuko na wodi 7 katika hii area yetu ya Hamisi, na kwa kila wodi huwa tunachukua watoto 14, alafu wale wa juu ili wafike namba ya 110 tunachukua special cases kama vile walemavu ama watoto vipofu. Na mwaka uliopita tuliweza kupeana scholarships ya 700,000, lakini mwaka huu tumeongeza kidogo kile kiwango ili wasiitishwe karo tena, na tumeweza kutoa scholarships za 900,000.
We have an issue with the capitation. Ile imekuja especially kwa junior secondary school and primary. It's not the amount zenye walitangaza. That's why unaona ma principals wengi wameanza kutuma watoto nyumbani waende fees. Because unajua as much as tunalaumu ma principal, but hao watoto nitakana wakule. Wafanyikazi nitakana walipwe. So wakati tunaambia principals wasipeleke watoto nyumbani, una expect watoe pesa wapi? So tunaomba tu serikali wakati nasema imetuma pesa, ihakikishe imetuma hiyo pesa.
Ningependa kama kuna shida kidogo na sheria, serikali kuu na county government wakuwe na uwiano, watengeneze hizo sheria ili tuzidi kupeana bursaries kupitia kwa county government.
Naam, mtazamaji, taarifa hiyo ndo